Ninashukuru sana kwa kula zenu nyingi, kula zenu si haba, hamjaipoteza. Nahitaji ushirikiano wenu, na leo ni siku ya semina. Ninawaomba sana. Hapa sasa hivi kuna mwingine hajui nielekee wapi, nianzie wapi. Ila niliona katibu kuna kata zingine alikuwepo mmoja mmoja. Ilikuwa ni vizuri zaidi kama wote wangekuwepo, katibu na mwenyekiti, katibu na mwenyekiti, ili kufanya kazi vizuri, kila mmoja ajue naanzia hapa naishia hapa. Tena malale shamba kama hujui mpaka wako, ukiingia kwa mwenzio ni kere, si ndio? Na sisi tunapokuwa hatujui tuanzie wapi, na tumeingia kwa mwenzio, mnaanza kuwa mnalumbana tu, we kumbe mnaingiliana. Lakini mnapopata semina hizi unafahamu kwamba mimi mwenyekiti nakomea hapa, mimi katibu nakomea hapa. Mnafanya kazi kwa ushirikiano, kwa upendo, kushauriana kwa kila aina ya utendaji wa kazi. Mimi nawaomba mfungue masikio yenu ya kiroho na mioyo yenu, mpokee kile mtakachoweza kufanyaje kufundishwa hapa. Tumechaguliwa kufanya kazi, sio urembo kwamba ni nani kiongozi, si ndio? Tukitumikie chama, tuimarishe UWT yetu, ukahamasishe na wengine. Lakini mtu anashindwa nianzie wapi, nikaseme nini, si ndio hivyo? Na leo hobera hamo. Sasa leo ndio siku ya kuvuna. Ulotolekana matoka makati ndio na gati ukivisha unatamani ukavune, si ndio? Sasa leo inatakiwa mfanye kazi ya kufanyaje? Kuvuna. Mvune, mlilima mkapanda, Mungu amekushusha mvua, mmeotesha, mmeivisha. Mvune mkapate kufanya kazi kule. Kuna mambo mengi yanayohitaji nyinyi muwasaidie wengine, sio hata kiongozi ukiruhusu hivi hujui, si ndio? Sasa leo mjifunze, muandike. Unaoka shika hapa, nifanyeje niandike hapa? Sisi tunategemewa na taifa, familia inakutegemea na jamii kwa ujumla. Abanegere wale kutegemea ni unamala. Tuna kazi nyingi za kufanya sisi hawa wakina mama. Mimi nilikuwa nawaomba sana mpokee maelekezo ya semina. Kila mmoja ashike mahali kwamba mimi natakiwa nisimame hapa, mimi ni katibu hapa, mimi ni mwenyekiti hapa, nitende kazi hapa, mwisho wangu hapa, mwanzo hapa, ili tukapate kuitumikia chama chetu. Naamini akina mama ni jeshi kubwa, ndio maana hata Mungu akasema ni jeshi kubwa. Utendaji wa kazi wetu ni mkubwa, ndio maana Mungu akaomba tubebe mimba, hakufanya mwanaume.